Mimi niseme kwamba hongera sana kwa kazi, kwa mtu kwa mara ya kwanza labda mtu ambaye anakusikiza kwenye Uhondo atakujua Seneta ni mtu wa namna gani au tunamzungumzia ni nani.
Asante, asante.
Hebu mpe kile kionjo ujue kwamba aha, kumbe ninachokisikia kile ndio huyu mwenyewe ambaye yuko kwenye Uhondo leo. Hebu tupe kile, tutambulishe kisanaa.
Nasema wameshindwa watu wenye uwezo kutugombanisha, itakuwa wewe kikaragosi kwetu penzi paja ulimenona, yani mchuzi kijiko, alafu lipo imara wa kututenganisha, labda Mungu kwa kifo. Nasema ukisikia chochote
Kunihusu mimi mpenzi wangu si mwambie atakona chawa.
simwambie atakuona chawa. Ukisikia chochote kunihusu mimi, ani wangu simwambie atakuona,
Mpenzi wangu si mwambie atakona chawa.
Wacha we.
isababu mindo tamo yake mimio. Yes.
Ukisimwambie mke wakumbuka atakuona chawa.
Seneta hapa Kilaka. He bwana, nauliza no miliki ex wangu nani?
Eh, wacha we.
Eti sambona bado anapiga simu kwangu, mwenzako na chati naye, naongea naye, analalamika eti nirudiane naye.
Aha, naongea naye.
Mwanzo nilipompa moyo wangu anishikie mio.
Sawa sawa.
Na hapo Sofia nitakupa umbea kwenye huu wimbo alioimba, huu wimbo ameimba pamoja na Hamisa Mobetto na kuna mengi yalivuma hapo kipindi baada ya kuanimiliki ex wangu ndani wakajilimix na wao pia kwenye ma ex.
Ah. Ah.
Na vile inavyosemekana semekana ulikuwa unajifanya location kama vile hutaki kumshikashika unamwonea aibu, kumbe ulikuwa una lote unazuga.
Eh.
Unazuga seneta. Kumbe seneta ni silent killer.
We, hebu njoo kwanza, mbona umenipa kimafumbo mafumbo? Unajua tuko kwenye usinsu.
Silent killer.
Kwa hiyo ina maana ilikuwa na nani?
Seneta, kwa nini huu wimbo ulikuwa location mnashoot video?
Ndio.
Inasemekana kwamba ulikuwa unashindwa kumshika Hamisa Mobetto. Nini kilichofanya ukose confidence ya kumshika Hamisa Mobetto?
Uoga kwa sababu Hamisa alikuwa kwa kipindi kile, unaona bwana, yani sikuwa na mazoea naye, alafu ukiangalia Hamisa ni mtu mkubwa kushinda mimi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo lazima uwe na uoga, japokuwa aliniambia bwana wewe nishike tu mdogo wangu, sijali tupo kazini, lakini mimi nilikuwa bado nina uoga uoga, si unajua tena Hamisa alipo.
Ukiangalia bodi unatetemeka.
Na
Hamisa alipo na
Ukiangalia
hujawahi kumuona Hamisa live ndio video imekutanisha.
mimi. Ya kiukweli. Ya.
ilikuwa ndo video ndo mara ya kwanza kumuona macho kwa macho.
Mara kwanza tulikutana studio, lakini huwezi ukamzoea mtu kwa mara moja au mara mbili.
Mhm.
Kwa hiyo ilinichukua muda, unaona bwana, at least hata sasa hivi kidogo, kwa sababu ninawaga naongea naye na wasiliana naye, kwa kidogo nimemzoea. Sasa kipindi kile ndio ilikuwa bado, alafu mimi mwenyewe nina hamu ya kwenda mjini. Mambo ya kumwambia mtu kama yule Hamisa tena akwambia umshike na unaogopa mtu anaye. Unaona hizi vitu vingine.
Wacha we. Lakini baadaye ulikuja ukazoea, ukaendelea vizuri.
Ilibidi nifanye hivyo, nimshike, nimkumbatie, tucheze wote pamoja ili kwamba tufanye kazi.
Wacha we.
Yeah.
Nje ya kazi hakuna kilichoendelea.
Hamna kilichoendelea, tunaheshimiana sana.
Okay, basi sawa.
Uhondo.
Nani huwa anakutungia nyimbo zako?
Mwenye anatungaga.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unatoa, lakini una wale mameneja wako.
Yani kwamba mimi ninavyotunga nyimbo, meneja wangu ambaye anaitwa Soja Brazil ndo anapanga miongozo yote, bwana uachiwe siku fulani, bwana hivi tutafanya hivi, tutafanya. Soja meneja anapanga mipango. Yeah, ipo hivyo.
Kwa hiyo baada huu hani wangu ngoma tayari nyingine zimewekwa, baada ya miezi mitatu tunaweka mwingine.
Yaani sisi tunafanya kazi, tunaweka tu kwa sababu si nyimbo hatununui, nyimbo tunaandika, na sisi tunataka tuonyeshe Watanzania mwana bwana kwamba tunataka tufanye kazi. Hakuna mziki wa kusema ukae uogope, kama vitu vizuri vipo unafanya, tunaachia watu wapo wanasupport vitu vizuri. Yeah.
Mimi nikisikiliza staili zenu za singeli huwaga naona kama zinafanana fanana. Nashindwa kutofautisha. Wewe unautofautisha kwenye nini mziki wako na wengine?
Mimi binafsi na mziki wangu, kwa sababu hata ukisikiliza mimi ninavyoimba, umeona bwana, tofauti huwezi kusikia msanii mwingine ambaye labda huenda wao kwa wananikopi mimi, ila mimi nina uimbaji wangu tofauti kabisa ambao mimi naimba. Yeah, nataka kusikiza nyimbo zangu utaona kabisa tofauti ambao mimi na wengine. Yeah.
Okay. Ule wimbo anayemiliki ex wako ulimaanisha ama ulikuwa tu umekujia ukaamua kuimba? Kwa nini uliamua vile? Maana wimbo kanachoma kwenye moyo.
Ni vitu ambavyo vingi mimi naviimba, ni vitu ambavyo kwanza mimi mwenyewe huwaga nakutana navyo. Alafu pia napenda nikishakutana navyo pia mimi naangalia pia na kwenye jamii. Unajua sanaa ni kufikisha ujumbe kwa jamii, umeona bwana.
Yes, yes.
Kwa hiyo mimi huwaga nakutana navyo na watu pia huwaga vinawagusa. Na ndio maana ukuta ukifanya kitu ambacho kipo kwenye uhalisia kinakuwa rahisi kupokelewa.
Ex wako alikuwa anakutafuta nini?
Yeah, ex wangu alikuwa ananisumbua kwa sababu mimi nilikuwa nishachana naye na nimemwambia poa, hamna noma, wewe fanya mambo yako. Nikampa fursa, lakini bado akawa ananipigia simu, na maana kule alipoenda hakuwa ameridhishwa. Kwa hiyo na mimi nikaamua kuachia nyimbo huko huko.
Aya.
Sawa. Hamisa alikufuata mwenyewe ama wewe ndo ulimfuata kumuomba mfanye ile remix tunasema?
Hamisa yeye alinifuata mimi kwa sababu mimi Hamisa kumtafuta nisingempata.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo alinifuata mimi, akani-DM, nikaongea naye, ikabidi mimi nitoe namba ya uongozi wangu pale, na yeye akabidi ampe kiongozi wake namba ya kiongozi wangu, kwa hiyo akaongea na manager, jambo likafanyika.
Kwako uliiona kama nini? Kama
Nilifurahi maana kwa jinsi nilivyokuwa natafuta nafasi kwenye mziki, alafu ndio ile nakuja kukutana na Hamisa, maana ilikuwa sio mchezo, kwa sababu ngoma yangu yenyewe ya kwanza, ex wangu ya kwanza ilikuwa ipo imepata nafasi hata kwenye mtandao inaenda, lakini kwamba nilipofanya na Hamisa nimepata nafasi zaidi.
Ameiboost zaidi.
Ya, nimeshukuru sana Mungu.
Sawa. Okay. Unatamani kufanya tena na msanii gani wa kike?
Zuchu.
Zuchu.
Ya.
Oyo, fanya naye singeli moja matata.
Ya, kubwa kabisa.
Eti kila jambo linawezekana. Alafu sasa hivi unaweza hata wewe mwenyewe ukamDM ukamwambia nataka tufanye ngoma. Mbona usio mwoga bwana?
Isha.
Unajua ukijitoa ndo mambo yanakuwa mazuri.
Amna, tupo katika process kwa sababu hata hicho kitu ninachokiongea mpaka nasema natamani, yani kipo katika process, kwa hiyo siku yote tukaachia ngoma.
Ah, hiyo nzuri. Mimi leo sitakuwa na mazungumzo marefu sana na wewe. Umetoa wimbo mpya Hani Wangu.
Ya.
Waambie wadau chochote kuhusiana na wimbo wako mpya.
Sawa, wimbo waingie YouTube, wa download kwenye account yangu Seneta Kilaka, pia Boomplay yupo, na wazidi kuwa makini na mimi kwa sababu nataka nifanye vitu vikubwa katika muziki huu, na nataka niwape tu raha mashabiki zangu, yani nione naachia ngoma kali, wafurahi na waenjoy. Na pia nawashukuru sana pia.
Sawa, asante sana kwa muda wako pia. Tutaendelea kusikiliza mziki mzuri. Huo wimbo mpya utausikia pia pale kwenye genge, maana ndo penyewe pale, lakini utaendelea kusikiliza pia kupitia vipindi vingine vya hapa hapa AFM. Asante sana mpenzi.
Asante nawe pia na uongozi mzima wa FM na kipindi cha Uhondo.